Azam Sports Federation na hatimaye wanakwenda kukutana na Singida Big Stars. Kwanza furaha yao vipi dada?
Salama.
Mzima?
Mzima wa afya kabisa.
Mbona kama huna vibe hivi?
Na vibe hatari.
Ehe, niambie. Mmeshinda goli 1-0 dhidi ya Geita Gold. Mchezo ulikuwaje kwa upande wako?
Mchezo ulikuwa mgumu kiukweli. Mtu ambaye tulikuwa tunategemea afunge hata hat-trick ndio hivyo, lakini kwa kiwango alichokionyesha amepambana.
Nani huyo?
Clement Mzize.
Mlikuwa mnataka hat-trick.
Yeah, tulikuwa tunahitaji hat-trick. Ni kawaida yake kufunga hat-trick kwenye FA. Tulikuwa tunategemea hilo, lakini alopanga Mungu binadamu hawezi kupangua. Ila amecheza vizuri sana. Hapana, sio kisa Baleke, lakini tunamwamini Clement Mzize anaweza.
Mchezo muonaje kwanza?
Tough. Mchezo uko tough sana kiukweli. Yaani matokeo hatujategemea. Tulitegemea bao 5, 6, 7, lakini hatukutegemea hivi.
Kama mtani alivyofanya jana.
Yeah, ndio hivyo. Geita yani kiukweli wamejipanga.
Ila sasa tucheze kama mtani.
Hawajaingia kwenye mfumo wetu.
Kwenye mfumo.
Kweli kabisa.
Mechi ya mwisho mlimfunga goli 3-1. Vipi leo? Kama vile wamekuja wamekaza.
Yeah, wamejipanga, wameelewa. Wamejua tunatumia njia gani, tunaingilia wapi, wamejipanga. Wameelewa, ndio maana hawakuingia kwenye mfumo wetu. Ila tunashukuru, cha muhimu tumevuka stage. Iko ndo cha muhimu zaidi.
Mmefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu finali, mmekwenda kukutana na Singida Big Stars huko, unalifahamu?
Yeah.
Singida nao.
Tunaifahamu vizuri sana na pia tutaipiga na ili kombe ni la kwetu, tutalichukua.
Mtachukua tena, mmechukua msimu uliopita.
Tutalichukua tena na tena na tena. Tunajiweza. Hakuna wakutu, yani hakuna mwenye kipingamizi na sisi.
Nani amekukosha kwenye mchezo wa leo?
Clement Mzize kiukweli amenikosha sana.
Jamani. Dada na Mzize. Sawa, tuendelee kuzungumza na kaka. Kaka vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Afya.
Mechi kwako imekuwa namna gani? Mmefanikiwa kutinga hatua ya nusu finali.
Kiukweli kipindi cha kwanza sisi kama mashabiki wa Yanga haijatufurahisha kusema ukweli. Wachezaji walikuwa wanacheza hapa bila muunganiko, wanakimbia kimbia tu. Kiukweli tukela, lakini kipindi cha pili tumefurahi mabadiliko ya kocha akafanya vizuri, wachezaji wameingia na wamefanya mambo mazuri ambayo yanatufurahisha.
Kwa hiyo kwako hujafurahishwa na mchezo?
Mchezo umenifurahisha na sio sana kama nilivyotegemea. Unajua Yanga sasa hivi ni timu ambayo sio ya kawaida. Ikicheza na hizi timu ndogo ndogo tunategemea tuone goli 3 na kuendelea. Lakini kwa hii leo tunasema alhamdulillah kwa sababu ndio mipango ya Mungu na mambo mengine yanaendelea.
Ushindi huu umeupokeaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu maana ndio tumechopangiwa leo ndio tushinde hivyo.
Singida Big Stars mbele yenu sasa.
Singida ndio ni wazuri, lakini unajua Yanga ni bora zaidi. Singida ni wazuri ila Yanga ni wazuri zaidi. Kwa hiyo hatuna pressure na yoyote. Kama unavyotujua tumechukua mwaka jana, tutachukua na mwaka huu, ndio kawaida yetu.
Ni kama vile Geita walijipanga haswa.
Geita ndio alijipanga kutokana, unajua kucheza na timu kama Yanga lazima uje umekamia ili mradi na wewe uonekane uweze kutafutwa na vilabu vingine. Kwa hiyo ni kawaida.
Pengine goli ambalo limefungwa na Fiston Mayele unalizungumziaje usiku wa leo?
Kwa Fiston Mayele naweza nikasema hakuna jipya, tunategemea ndio kawaida yake. Fiston Mayele ni mchezaji asiyekabika, kila mtu anajua. Kwa hiyo ni kawaida.
Hatua inayofuata ni dhidi ya Kagera Sugar kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara tarehe 11 hapa Chamazi.
Unajua kabisa Yanga akikutana na timu yoyote ni kitonga, ni kitonga. Tunapiga yeye, tunafuata mnyama, tunapiga, tunaendelea mbele.
Mnayemfuata?
Tunamfuata tukitoka Kagera, tunakanda, tunafuata na mnyama, tunapiga, tunaendelea mbele.
Wewe unasemaje kwamba anayekuja kila anayekuja mnakaa?
Tunapiga kwa sababu tukimaliza Kagera tunasubiri mechi ya kutangaza ubingwa. Kama unavyojua tunakuwa tumemaliza shughuli.
Ni kama uwanja wa Chamazi mmeuzoea hivi.
Chamazi ni kwetu, Chamazi ni kwetu kama unavyojua, kwa hiyo haina shida.
Hakuna tabu.
Hakuna tabu.
Shukrani sana.
Usijali dangu.